To my channel. And also press this bell icon.
Nikuulize wewe, dua ya mtoto mdogo inakataliwa mbele ya Mwenyezi Mungu? Ushindi wetu umesababishwa na watoto wadogo wale walienda kutembelewa na tawi la Yangtze. Hiyo ndio siri ya ushindi wetu. Wazee tunaomba muondoke. Hameni, nendeni Zanzibar, lakini kabla kwenda Zanzibar au Kenya au kokote, tunaomba mshatangaziwa, tunataka mchezo wa kuaga. Tuwashone vizuri na safari hatutaki Kijiri ajifunge. Tunataka Magoli ndo ajifunge.
Shukrani sana.
Asante sana.
Nataka Magoli.
Magoli ajifunge. Ili lawama sasa na hizi mwangukie yeye. La Yesu alimamka mara.
Sasa kwani yeye mchezaji?
Ili aone sasa atadaka nafasi kama ataingia yeye.
Magoli mchezaji? Ili amlaumu vizuri.
Ili wamlaumu vizuri. Sasa hivi itakuwa sio kupiga engo ya huku.
Adake na yeye.
Watampigia pale pale chini.
Alipo. Wewe.
Akifanya hivi hiyo tunamuuliza Kijiri au wewe? Wewe au Kamara? Atatuambia.
Magoli aombe msamaha.
Magoli huyo huyo ili auheshimu mpira. Asipoomba msamaha tunaomba mechi na yeye ataka golini. Iliki mpira wetu wanaosimamia vyema mpaka kufikia hatua hii, lazima tukubali kwamba tuko hatua kubwa sasa hivi. Kuwa nafasi ya 6 barani Afrika ligi yetu si jambo dogo. Ni kiasi gani viongozi wetu wamepambana, lakini wanakuja wahuni wachache wanaanza sasa kutukana viongozi. Umeona bwana, wanaenda mbali sana, wanataka kuvunja mpaka ndoa za viongozi wetu.
Wazee ni wahuni.
Ndio ni wahuni. Sasa kama mzee nafikia hatua anasema kwamba tunafahamu kwamba mke wa Wallace Karia anafanya kazi kwa GSM.
Ameajiriwa.
Ana mke fulani, mke mdogo sijui, anafanya kazi kwa GSM. Ina maana unataka kuvunja ndoa ya Wallace Karia. Huenda hana mwanamke, mke wake ndio huyo huyo mmoja ambaye yuko mama wa nyumbani, mama wa watoto. Lakini unaenda kusema kwamba ana jiko lingine pembeni. Unaenda kuleta moto ndani, unawasha moto ndani. Familia mambo yanakuwa makubwa huku. Wallace Karia kiti kinakuacha moto akikaliki. Mke anaanza kuuliza mambo mengi, kumbe una mwanamke mwingine nje.
Tuanzie hapa Kizinga. Wazee wale wamesema Yanga ni timu ya serikali. Yanga ni timu ya serikali.
Dar es Salaam Young Africans wanachokisema wao ni timu ya serikali, sio ya wananchi.
Sio ya wananchi.
Wanasema mengi na watasema mengi. Dar es Salaam Young Africans ni timu ya wananchi. Ni timu ya wananchi, na narudia tena, ni timu ya wananchi, Young Africans. Umenielewa bwana? Kwa hiyo wao sasa kipigo walichokipata, nakwambia mtashuhudia mengi sana, mengi yataibuka. Kwa sababu yameanza kuibuka kwanza kwa viongozi wenyewe. Wakaanza kulumbana, ikafikia hatua ikaenda mbali sana mpaka viongozi wakawa wanatukana waandishi wa habari. Hao ambao waandishi wa habari unatarajia una jambo lako waite, akawatukana maskini ya Mungu. Kwa hiyo lazima tuseme kwamba kuna kitu kitaendelea hivi hivi. Na niwaambie tu wapenzi na watazamaji wa Sanga na wengine wote, wanatakiwa wafahamu kwamba siku zote quality ndio inayoamua. Sisi tumecheza hapa, tulivuka maji tukaenda nje ya mipaka ya Tanzania, kwenye mji ambao umeendelea kisoka, tulikwenda kuvuruga South Africa. Umeelewa? Wa South Africa wamekubali. We nani mgumu kukubali? Kubali kwamba Dar es Salaam Young Africans ametia hela kwenye mpira. Yanga na quality, atakufunga vyovyote vile. Ana watu wa kuamua matokeo. We una nani? Ukiangalia ile dabi kuna wachezaji wako nje. Kimwangalia Clatous Chota Chama yuko nje, mali ile. Kimwangalia Clement Mzize mali iko nje. Umeona bwana? Wengi wakina Jean Bareke wako nje. Yaani una wauaji, una wauaji walioko nje. Kiasi kwamba ukiwaweka kuna kitu. Master Gamondi akafanya mabadiliko. Akamtoa Pacome, akamtoa na Azizi, akamweka Chama, akamweka na Clement Mzize. Prince Dube nafikiri naye alitoka. Unaona wale walioingia walikuja kuonyesha kiasi gani, nguvu ya kiasi gani. Wanapush mashambulizi yanakwenda. Wanaforce kitu mpaka mtu anajiweka mwenyewe. Sio jambo dogo. Mpaka mtu anajiweka mwenyewe. Kijiri alipenda kujiweka, lakini amefosiwa. Msako wa hali ya juu anafosiwa. Umeona, unakwenda kumlaumu Kijiri, unakwenda kumlaumu Kamara, tena viongozi kabisa wa mpira katika timu ile ambao wanahusika kwenye kusajili wachezaji. Kamara umemleta mwenyewe, leo hii unakwenda kumlaumu. Ndio maana nakwambia kuna kitu cha kujifunza. Viongozi wa klabu ya Simba wanatakiwa wajifunze sana kutoka kwa engineer. No doubt, nakwambia kabisa, kia Mungu nakwambia. Wanatakiwa wajifunze.
Watakataa na hawawezi kujifunza.
Kwa nini usijifunze? Engineer anafika kwa wachezaji.
Watani wa jadi nyinyi, hamwezi kufanyaje?
Engineer anafika kwa kila mchezaji, mimi nakwambia. Abu Twalib Mshery, wewe ni imamu. Abu Twalib Mshery, hebu waambie.
Tuambie wewe bwana unaishi vipi? Anakuambia engineer akija ni baba. Tunafurahi vijana, tuna enjoy, atakupa moyo. Lakini pale Simba nani anafika kwa wachezaji? Magoli.
Mangungu.
Mangungu. Anafika wapi? Mangungu afiki kwa wachezaji. Wachezaji wale wanaishi na Ahmed Ally. Niambie kiongozi gani umemuona anakwenda Bunju pale kutembelea kambi? Timu inatoka hapa inakwenda Mbeya. Nani amekwenda kule? Kwa hiyo cha kwanza kabisa mnatakiwa mjitathmini nyinyi kama viongozi. Ni kiasi gani mnaweza mkaiweka timu pamoja, mkawalea wachezaji kama watoto, wapate mahitaji yao vizuri. Pia mtengeneze muunganiko wa mashabiki. Ukitokea wewe mzee na kiongozi mnaanza kuwatukana wachezaji, wewe unafikiri mashabiki itakuwaje? Si ni tatizo hilo? Kama nyinyi viongozi hamkai sawa, unategemea wanachama huko ndo wakae sawa, mashabiki ndio yale wanaanza kupigana wenyewe.
Tuanzie hapa Kizinga. Semaji alivyotoka Mbeya akatua pale airport anasema kwenye zile hoja za wazee kuna mengine yapuuzwe, lakini pia kuna mengine yafanyiwe kazi. Ni kama anang'ata anapuliza, kama wazee wana hoja wasikilizwe.
Hakuna cha kusikilizwa hata kimoja. Ule
GSM wanalia na GSM kwamba anadhamini vilabu 8 mpaka 6. Kwa nini hawataki kuliona hilo? Kwa sababu wanaona kama wenyewe wanaonewa, lakini pia wanakaziwa na wale watu ambao wanadhaminiwa na GSM.
ipo siku watakuja kuelewa. Ipo siku watakuja kuelewa kwa nini sisi tunasema wale tajiri hawana. Ipo siku watakuja kutuelewa.
Kumaanisha nini?
Na msimu wa msimu huu hapa wataelewa na wataongea lugha moja. Mara nyingi kauli napenda kuisema. Ukimwangalia tajiri wao sio tajiri ambaye ameweka pesa kwenye mpira katika klabu yao. Mimi nakwambia wachezaji, aina ya wachezaji waliowaleta sio quality ya wachezaji ambao wanatakiwa kuwa pale. Kuna wachezaji, ukiwa na wachezaji takriban 5 6 wa kigeni ambao hawapati nafasi kwenye timu yako, ujue wewe umeleta mizigo.
Usajili umefeli.
Usajili umefeli. Wewe miaka mitatu unafeli usajili. Yule anatakiwa kama yuko serious na mpira aweke hela, alafu atafute watu wa scout.
Sasa ila gani hizi aweke? Kwa sababu kuna B7 pale ambayo inatajwa kwamba kikosi cha msimu huu kimegharimu bilioni 7.
Ukimwangalia Kagoma, thamani yake inaweza ikawa bei gani? Yanga alikuwa anapewa milioni 30, si ndio? Kama sikusahau. Wewe umemchukua kwa bei gani? Labda 50. Sasa ukimwangalia yule anayekompea naye namba, Okejepha. Okejepha thamani yake bei gani? Ambapo ukimwangalia Okejepha uwezo wake mdogo sana. Okejepha ndo kaanza kusajiliwa Simba. Labda unaweza ukasema labda bado anajitafuta. Ana muda mrefu kuliko Kagoma, lakini ameingia Kagoma one time tu hapa amechukua namba. Alafu uambie watu kwamba umeleta mchezaji wa gharama kubwa. Sio kweli. Wanawadanganya, wanaleta.
Wapi wanafeli Simba?
Wanapofeli ni kwenye cha kwanza kabisa. Hawataki kuwapa nafasi na watu wengine. Wanayakumbatia mamlaka kama vile timu ya kwao wao wenyewe.
Wewe
Kama we ni kiongozi wa mpira, pangua. We bana, nimemuongeza fulani hapa, utakaa hapa, utasimamia hapa. Wale watu wenye machungu na moyo wa mpira walete pale kwenye timu. Wale pale, mimi nakwambia hivi, Sanga, wale wale Simba ndani yao, wale wenyewe wao wenyewe, wengi unaona wanalaumu mpaka wale wazee wasiojielewa.
tie kwenye kikosi.
Mimi nakwambia wengine wanaolaumu hawaelewi. Miongoni mwao wao wenyewe wanakuwa wanafichua na siri. Unasikia bwana, kuna hili limefanyika bwana. Mimi nakwambia hapa makumbusho wamekuja viongozi wao wa matawi wa Simba, viongozi wakubwa wale wa matawi wanakuja wanawachukua watu wa Simba hapa, wanawapeleka ndani mule, wanakakaa, wanawapa siri zao.
Wanasemaje?
Mwisho wa siku wale wale watu wa makumbusho, tawi la wekundu wa makumbusho, wanakuja wanavujisha siri. Oya, leo mnakufa tatu, tumefanya 1 2 3. Kaambia asante, tunashukuru.
Kumbe
Kwa ile mitego aliyofanya wao, unamwona Ally Kamwe anachowaambia kwamba mtego wa mwisho umeteguliwa saa 9. Ndio huo sasa ambao wao walikuwa hawana siri wakafichua.
Mtego gani huo?
Si mtego wao waliotega, lakini watu wamefichua saa 9 wakategua pap.
Ni mbinu katikati ya uwanja au ni zile kamati za ufundi?
Hizo mbinu walizozifanya nje ya uwanja. Sasa ule mtego ule wa saa 9, mimi nawaambia na ukawaambie Sanga kwamba ule mtego mliokuwa mmeutega saa 9, nyinyi wenyewe kifua haka hapa hamna. Mmeenda kufanya, sisi ndo tukajua kwamba hapa ndo ujue kwamba wanarumbana lakini hawajui.
Wanavujishana siri.
Wanavushiana siri, si hawana kifua, hawana siri. Kwa hiyo kuna kitu ambacho wanatakiwa kwanza wao wenyewe wakae pamoja, waongee lugha moja. Kama ilivyokuwa slogan yao, si nguvu moja. Kwa nini hakuna nguvu moja? Hivi kama kweli kiongozi wa mpira unaweza ukamtukana mchezaji kwa kosa?
Huwezi.
Huwezi kumtukana.
Kama kiongozi utamtukana vipi sasa shabiki na mwanachama ambaye hana hata misingi yote ya uongozi?
Huwezi.
Kwa hiyo sisi kitu ambacho kwanza ni mambo mawili. Jambo la kwanza, kiongozi aliyemtukana Kamara ajitokeze hadharani, aombe radhi. Nakwambia kwa watu wa mpira, ajitokeze hadharani Magoli, aombe radhi.
Hebu rudia tena. Magoli.
Watanzania hawajapenda, watu wa mpira hawajapenda.
Mashabiki wamechukia.
Umemleta mwenyewe, yule ni Nyanda Sanga. Mimi nipo hapa naliangalia goli, napanga ukuta wangu umekaa. Mchezaji anapeleka anataka afunge engo ya juu. Kamara, hakuna mtu asiyekubali uwezo wa Kamara.
Hata wewe unakubali.
Kamara mara nakubali mara nyingi anakwenda. Unaona ile anacheza na nani? Na ile Alitipo. Amemkatalia Mabururu kwenye engo ya juu kabisa kule. Kwa nini alikwenda? Alikuwa anajua Mabururu anapeleka pale. Lakini ile ilikuwa ghafla. Chama anapeleka engo ya juu. Kipa anakwenda, kipa yuko mbele ya goli, miamba haioni.
Kisogo kina macho.
Kisogo hakina jicho. Anakwenda maskini kijana wa watu, anakwenda juu kufuata ile kazi. Kuokoa, yani bora kipa, yani wanakwambia bora punda afe mzigo fanyeje?
Ufike.
Anakwenda kucheza, kumbuka umekwenda nyanda za juu kusini ule mpira, engo 90, kipa anakwenda juu.
Engo 90.
Anafanikiwa kugusa ule mpira unamtoka. Jiulize wakati pale mpira unatoka kwenye eneo lao la hatari, nani alikuwepo? Kuna rundo la wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Simba wako mbali. Kapombe alikuwa anautoa ule mpira. Lengo lake lilikuwa zuri na Kapombe nakwambia lisingekuwa goli lile. Kapombe angekuwa pewe viatu vyake. Alifanya jitihada kubwa sana za kuokoa. Wakati yeye anausafirisha unakutana na Kijiri naye sio alikuwa anaenda wapi kule. Wewe golini nyavu hizo hapo unaenda wapi?
Yupi mlaumu? Kijili ambaye aliweka mpira wavuni au Kamara ambaye aliokoa lakini pia mwisho wa siku akarudisha mpira ndani?
Wa mlaumu Kijiri kule alikuwa anaenda wapi? Mwenzio anafanya jitihada za kuokoa, wewe unapeleka wapi?
Magoli amekosea kumlaumu.
Hey, anakosea kumlaumu.
Kwa haraka na uchache tuzungumzie mchezo wenu wa jana dhidi ya kikosi cha JKT Tanzania. Wanasema mmebebwa kwa sababu yule kipa ni kama aliwatengenezea mazingira fulani hivi ya kulainisha mchezo kwa kuweza kujua kwamba ukidaka mpira nje ya 18 basi moja kwa moja ni madhambi, lakini yeye alifanya hivyo. Kipi ambacho hapa una cha kuchangia?
Sanga, tegemeeni mengi. Katika haya mnayoyasikia, tegemeeni mengi sana. Watasema mengi, lakini nikwambie kitu kimoja. Wanavyolaumu, wanalaumu sana. Wanalaumu sana marefali. Marefali kwamba wanatubeba, wanafanyaje? Lakini mtu mwenye akili, mpira ni mchezo wa wazi, unaona. Umeelewa bwana? Haya, ukiambiwa kwamba watu wapeleke malalamiko kwenye dabi, sisi tuandike ya kwetu. Bana Hamza yule alikuwa anatakiwa pale kadi nyekundu. Umeelewa? Kennedy Musonda anakwenda ndani ya 18, yule beki kateleza, Musonda anaenda kufunga, kipa kamkwatua. Bana ile penalti. Umeona? Tutoe zile kasoro nyingi nyingi, tutakuta tuna nini pale? Na wao waandike maoni yao, makasoro yao. Kwanza taarifa nilizonazo na nimeambiwa kwamba wanaitwa waende kwa Mkapa wakapige penalti zao. Waweza kuwa wanalalamika, waende wakapewe. Kwa hiyo kitu ambacho nachowaambia ni kitu kimoja. Sisi tunacheza mpira kwa sababu na tuna quality ya kucheza na yani tuna kikosi kipana. Quality ipo. Yeyote anayekuja sisi tunaruka naye na tunamfunga kwa uwezo ya wachezaji tuliokuwa nao. Moja kati ya watu ambao wamelikuza soka hili katika nchi hii, niwapongeze sana, ni Wallace Karia, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, pamoja na GSM na engineer. Yes, GSM. GSM, kwa nini nasema hivyo? Nikwambie Sanga, kipindi cha nyuma timu ilikuwa haiwezi kutoka Morogoro inakwenda kucheza mchezo kesho, inakwenda Arusha. Ikifika nafika siku hiyo na kucheza, wachezaji wamechoka, inapoteza mchezo. Umeelewa? Lakini sasa hivi na lazima tukubali, Azam TV ndo wanaotoa pesa kwa ajili ya haki za matangazo. Lakini pesa ile haitoshi. Umeelewa? Klabu inatakiwa iwe na vyanzo vingi vya mapato. Watakiwa iwe na wadhamini wengi ili klabu iweze kupata mishahara ya kuwalipa wachezaji, ipate na hela kadha wa kadha. Vilabu viwe safi, wachezaji wapambane. Sasa watu wanaokuja kupandisha thamani ya mpira wetu wakina GSM, wewe unakuja kutaka kusema kwamba GSM aondoke. Aondoke aende wapi? Mnataka kuturudisha kwenye umaskini?
Kwenye vakuta.
Hao ndo waliofanya sisi tu vilabu vyetu hivi na ligi imechangamka. Mimi nikwambie kitu Sanga, leo hii watu kama Tabora United walikuwa hawawezi, mtu kama Heritier Makambo, Yacouba Songne alikuwa hana ndoto za kusema nakwenda Tanzania nikacheze Tabora. Hapana. Umeelewa bwana? Wachezaji wakubwa kina Juma Shabani wako na Mungo. Wengi wazuri wako kwenye hizi timu ndogo ndogo hizi. Wapo.
Kizinga, neno lako la mwisho pengine kwa mashabiki wa Yanga Afrika.
Yeah. Neno langu la mwisho kwanza ni kujisajili. Mchongo ni kujisajili, kujisajili wewe mwanachama, na hapa ndo tunapowashinda wengi, hapa ndo tunapowapiga bao. Tunapoendelea kujisajili ina maana tunaendelea kufanya kitu. Na mimi nikwambie mchongo ni kujisajili. Jisajili hapo ulipo, upate kadi yako ya wanachama, utakuwa umetisha sana. Na endelea kutoa support kwenye timu yetu.
Unapotoa sapoti wewe kama wewe, ukitoa sapoti timu inafanya vizuri. Timu inafanya vizuri. Kaa iombe dua. Na kitu kingine Sanga nikwambie, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vinatusaidia sisi katika ushindi, natoa siri hii. Waende wakatafakari, wajifunze. Wewe angalia Dar es Salaam Young Africans anapokwenda kucheza mchezo wake, lazima kwanza wafike kwa ajili ya kwenda kuwaona hata watoto yatima, ukatoe sadaka. Umeelewa? Tumeona mchezo wa juzi Yangtze wamekwenda kutoa sadaka. Umeelewa? Wamekwenda kutoa sadaka kwa watoto yatima, wamewaona, wamewapa chochote kitu, watoto wamewaombea dua. Mtoto mwenye miaka 3 4 anaiombea dua Yanga ishinde. Wewe umekaa tu kuna piga piga porojo. Mtoto mdogo, hebu nikuulize wewe, dua ya mtoto mdogo inakataliwa mbele ya Mwenyezi Mungu? Ushindi wetu umesababishwa na watoto wadogo wale walienda kutembelewa na tawi la Yangtze. Hiyo ndio siri ya ushindi wetu. Wazee tunaomba muondoke. Hameni, nendeni Zanzibar, lakini kabla kwenda Zanzibar au Kenya au kokote, tunaomba mshatangaziwa, tunataka mchezo wa kuaga. Tuwashone vizuri na safari hatutaki Kijili ajifunge. Tunataka Magoli ndo ajifunge.
Shukrani sana.
Asante sana.
Nataka Magoli.
Magoli ajifunge. Ili lawama sasa na hizi mwangukie yeye. La Yesu alimlamka mara.
Sasa kwani yeye mchezaji?
Ili aone sasa atadaka nafasi kama ataingia yeye.
Magoli mchezaji? Ili amlaumu vizuri.
Ili wamlaumu vizuri. Sasa hivi itakuwa sio kupiga engo ya huku.
Adake na yeye.
Watampigia pale pale chini.
Alipo. Wewe.
Akifanya hivi hiyo tunamuuliza Kijili au wewe? Wewe au Kamara? Atatuambia.
Magoli aombe msamaha.
Magoli huyo huyo ili auheshimu mpira. Asipoomba msamaha tunaomba mechi na yeye atakaa golini.
Shukrani sana.
Haitachezwa mechi mpaka akae golini. Asante sana. Haya.